Sikia, Yesu akasimama. Naomba unisikilize vizuri. Biblia inasema Yesu aliingia Yeriko. Alafu anatoka Yeriko. Anatoka Yeriko, anaondoka, yuko na ratiba yake anaondoka, yuko na ratiba yake anaondoka. Halo? Yesu yuko na ratiba yake anaondoka. Lakini pamoja na Yesu kuwa na ratiba yake ya kuondoka, akasimama. Akasimama ili amsikilize mtu mmoja. Aha, kumbe Yesu anaweza akasimama. Kumbe Yesu anaweza kusimamisha ratiba yake. Halo? Kulikuwa kuna ratiba ya kufa kwako, Yesu anaweza akasimamisha. Kulikuwa kuna ratiba ya kufukuzwa kazi na mbingu ndio zimepanga. Yesu anaweza akairisha. Ah, haujaelewa. Yesu alikuwa anaondoka, anaondoka. Aliposikia akafanya nini? Akasimama. Ninaomba kama kuna jambo ambalo lilikuwa linatamani kukupita kwenye maisha yako, mchana wa leo unapompatia Mungu utukufu wake, asimame akusikilize. Haleluya. Unajua kuna watu wengi tumejificha kwenye maombi na kusema ya kwamba kila kitu Mungu alishapanga. Oh, Mungu amepanga. Kwenda, Mungu hajapanga bwana. Wewe mwenyewe ndio umepanga. Kama Mungu amepanga kila kitu, hakuna haja ya maombi. Si Mungu amepanga? Sasa unaomba ili iweje? Mungu ameshapanga. Niwaulize swali. Kuna mtu hapa ambaye jana usiku alipofungua Sabato akaomba akasema, "Hey, Mungu saidia kesho jua liwake." Unaona mambo ambayo Mungu amepanga huwa hata hatuyaombei. Yaani yanakuja automatic. Haleluya. Vingine tunapanga wenyewe. Wakati mwingine alitamani kwenda kuchoma Sodoma, akamtulizia siri. Niwaambie mchana wa leo, Mungu